Siafu Online TV, qulil haqqa.
وإن كان.
Haya, sawa, haina shida. Watukufu wa Kiislamu, leo nitapenda kulijibu swali hili ambalo ndugu yetu ametuuliza, na ni mara ya tatu ananihimiza, manake mimi nina mambo mengi kama pilau. Haya, ndugu yetu ametutumia ujumbe wake kupitia namba yetu ya WhatsApp na ametaka watu wafaidike kupitia swali alilouliza. Huenda ikawa kuna baadhi ya watu walishawahi kulisikia hili swali likijibiwa, lakini kuna wengine Allah hajawapa taufiki ya kulisikia swala hili likijibiwa. Baada ya kunisalimia aliniuliza swali: je, ni kweli kuwa tumeruhusiwa tendo la ndoa kwa wake zetu na iliyomiliki mikono yetu ya kiume? Mimi nikifanya tendo hilo na kijakazi, house girl manake mfanyakazi wa ndani, mimi nikifanya tendo hilo la ndoa na mfanyakazi wa ndani nipo sahihi? Sasa katika hali ya kawaida, wewe ambaye unalisikia hili swala sasa hivi, wewe mwenyewe rohoni mwako unasema hilo ndo swali la kuuliza. Unaweza ukasema hivyo, lakini hapana, usiseme hivyo. Kuna watu mpaka leo swala hili hawajalijua na hawajawahi kulisikia likijibiwa wala hawajawahi kulisikia likiulizwa. Hatuna budi kumshukuru Allah subhana, sifa njema zote anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka, Mola mlezi wa walimwengu wote. Swala na salam zimshukie sana kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na sahaba zake radhiallahu anhum, na watangu. Nikisema watangu manake wema waliotangulia. Tunakwenda kumjibu swali lake kama ifuatavyo. Kwanza sisi tumpe shukrani kwa swali lake zuri na swali lake muhimu alilouliza. Sio tendo tu hilo la ndoa, bali matendo yote anayoyafanya Muislamu yanatakiwa yaende sambamba na Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiafikiana na machimbuko hayo, basi Muislamu huyo atakuwa anapata thawabu, na ikiwa ikitoafikiana, basi Muislamu huyo mwenye kulifanya jambo lolote atakuwa anapata dhambi. Kwa hiyo wewe Muislamu, kabla sijajibu vizuri, hakikisha matendo yako yote unayoyafanya katika dini yetu yawe yanaendana sambamba na munasabu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ikiwa kitendo unachokifanya huna uhakika wa kitendo hichi kimetoka kwa mtume au kimepitia kwa sahaba au kimepitia Qur'ani, ikiwa huna uhakika huo, ndugu yangu, hicho kitendo hakikisha kitakuwa ni bure, kwa sababu Allah subhana hakubali amali ya mtu anayoifanya bila kuisoma. Wewe lazima usome, sawa eh? Katika masala ya tendo la ndoa, Qur'ani ipo wazi kabisa. Qur'ani ipo wazi kabisa, sura ya 23 katika aya ya 5 mpaka aya ya 6, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin, na ambao wanazilinda tupu zao isipokuwa kwa wake zao au kwa iliyowamiliki mikono yao ya kulia, kwani hao sio wenye kulaumiwa. Hivyo Muislamu yoyote akifanya kitendo cha ndoa na mkewe au iliyowamiliki mikono yao ya kuume, inakuwa yupo katika misingi ya sheria na hivyo huwa yuko katika ibada. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alipokaa na maswahaba wake akasema, wa fi bud'i ahadikum sadaqa qalu ya Rasulallah ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun qala ara'aytum law wada'aha fi haramin akana alayhi wizrun qalu na'am qala fakadhalika idha wada'aha fil halali kana lahu ajrun, rawahu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipokaa nao maswahaba akawaambia, kama mmoja wenu akitimiza matamanio yake kwa njia ya halali, hiyo ni sadaka. Maswahaba wakamuuliza, ewe Mtume wa Allah, je, mmoja wetu anapokidhi matamanio yake atapata thawabu? Manake maswahaba anauliza, ina maana sisi hapa miongoni mwetu ikiwa mmoja Atajitokeza kufanya tendo la ndoa na mke wake atapata thawabu? Eti ndo mtu afanye tu apate raha, yeye apate thawabu? Mtume akasema, mnaonaje kama angeiweka tupu yake katika haramu, si ndo angekuwa na dhambi au vipi? Wakasema ndio, mtu ikiwa atafanya tendo la ndoa na mwanamke ambaye sio mkewe atakuwa amepata dhambi. Basi akarudi tena Mtume akawaambia, basi ndo hivyo hivyo, mtu akiweka katika halali hupata thawabu. Manake mtu akifanya tendo la ndoa na mkewe atapata thawabu, kwa sababu thawabu kinyume yake inakuwa ni dhambi na dhambi kinyume yake inakuwa thawabu. Na hadithi ikamalizia kwa rawahu Muslim.
Siafu Online TV, qulil haqqa.
وإن كان.
Katika halali hupata thawabu. Manake mtu akifanya tendo la ndoa na mkewe atapata thawabu, kwa sababu thawabu kinyume yake inakuwa ni dhambi na dhambi kinyume yake inakuwa thawabu. Na hadithi ikamalizia kwa rawahu Muslimu, ikimaanisha kwamba hadithi hii ameipokea Muslim. Huenda kukawa na utata kuhusu wale ambao mikono yetu ya kuume imewamiliki, lakini ni jambo ambalo liko wazi kabisa katika dini yetu. Wazee waliomilikiwa na mikono yetu ya kuume ni wale wanawake ambao wameshikwa kama mateka. Hawa sasa ndo tuwachambue watu wawajue. Waliomilikiwa na mikono yetu ya kuume ni wale wanawake ambao wameshikwa katika mateka, wameshikwa kama mateka katika vita, katika jihad baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hawa kawaida walikuwa wakipatiwa Waislamu ili kuweza kuwatunza, lakini walikuwa na haki kama kuvishwa, kulishwa na mambo mengine ya msingi kupatiwa. Uislamu ukaweka mfumo wa hawa watumwa kujipatia uhuru wao ili wasibaki katika hali hiyo daima. Dini yetu sisi haikuja kumdhuru wala kumpa mtu shida, kumpa mtu tabu, kumtengenezea mtu, kumfanyia udhilali. Hapana, kama ilivyokuwa ada katika ujahilia. Katika njia hizo ni kuandikiana, ikiwa mtumwa ana ujuzi wa kufanya kazi na kupata pato, au atalipa kiwango fulani mpaka atakapomaliza kiwango hicho. Njia ya pili ni kule kuhimizwa Waislamu kuacha huru. Maanake Waislamu walikuwa wanahimizwa sana kuacha huru, nalo likawa ni lenye fadhila na thawabu nyingi mbele ya Allah Subhana. Au pia kwa mwenye kufanya kosa, basi fidia yake ilikuwa ni kuacha mtumwa huru. Manake Uislamu sie kwa sie tulikuwa tukifanya makosa wakati ule pia tunaambiwa tuache huru. Yote hii ni kwa sababu dini yetu sio dini ya kudhalilisha wala kuumiza wala kufanya kila kitu. Yote hii ni sababu tu kwamba dini ya Uislamu ni dini ya amani, na ndio maana watu wale waliokuwa wanawatumwa wakifanya makosa fidia zao ni kuachia huru wale watumwa. Na Uislamu ukaweka kuwa hata pesa za zaka zinaweza kutumiwa kununua watumwa na kuwaacha huru. Mwenye mtumwa alikuwa anaweza kumfanyisha kazi bila ya malipo, isipokuwa kazi hiyo isiwe ngumu, na unatakiwa pia ikiwa ngumu umsaidie, kwa sababu yule sio ng'ombe au punda. Lakini ukija katika masala sasa ya mfanyakazi wa nyumbani, ndio tunaingia katika house girl. Ukija katika masala ya mfanyakazi wa nyumbani ambaye kwa sasa tunamuita house girl, wengine wanamuita dada wa kazi, wengine sio wanamuita nani, vyovyote itakavyokuwa, lakini hapa tunamzungumzia yule house girl. House girl watu waelewe kwanza, sio mateka. Mfanyakazi wa ndani sio mateka. Maana yake ulipiga simu sehemu, ama huenda alikuwa ni miongoni mwa jamaa zako, ama huenda ulikuwa ni ndugu yako, kwa vyovyote itakavyokuwa, lakini house girl sio mateka, bali ni mfanyakazi kama wafanyakazi wengine. Na hawa ma house girl wanalipwa mshahara, wengine wanalipwa kwa wiki, wengine wanalipwa kwa kila siku mfano, wengine wanalipwa kwa mwezi, na kazi yake pia huwa inajulikana kuwa ni kadha wa kadha. Yani house girl inajulikana ya kwamba huyu labda ni kazi yake kufua, au yeye kazi yake ni kufagia ndani, maana hii inakuwa inajulikana. Lakini pia house girl muda wote akiamua kusema kazi basi, kazi basi, yani house girl ana amri na yeye ana maamuzi yake. Anaweza akakwambia bosi, ukifika mwezi fulani mie kazi nitaacha, au bosi, kesho nataka niache kazi. Maanake house girl ana maamuzi yake. Au pia mbali ya kuamua yeye, hata wewe mwenyewe muda wote unaweza ukamfuta kazi ukamwambia kazi basi kijana wangu kuanzia leo, kwa sababu ambazo unazijua mwenyewe. Kwa tofauti hii, Muislamu hana ruhusa ya kumuingilia house girl kama alivyopatiwa ruhusa na Allah aliyetukuka kumwingilia yule ambaye mikono yake ya kuume inayomiliki. Maanake hapa ndo linakuja swali lako, house girl uruhusiki kufanya naye tendo la ndoa katika sheria ya dini, kwa sababu house girl sio katika wale wanawake wa mateka waliochukuliwa ukapewa uhuru wa kufanya naye kitendo. House girl sio mateka uliyempata vitani. Hivyo utakapofanya kitendo hicho na mfanyakazi wa nyumbani utakuwa umefanya makosa na Utaingia katika dhambi, itakuwa ni zinaa ambayo umeifanya. Na ikiwa ulikuwa una mke katika sheria ya Kiislamu utastahiki upigwe mawe uuliwe, na ikiwa hujaoa basi utapigwa mijeledi 100. Na ikiwa umefanya kitendo hicho kwa wakati huu tusiokuwa na dola yenye kufuata sheria ya Kiislamu, sasa hivi serikali yetu inasema haina dini, kwa hiyo hatuna sheria sisi za Kiislamu katika maisha tunayoishi sasa, ambayo inaweza ikatekeleza hukumu hiyo tuliyotaja hapo. Kwa hiyo sasa ikiwa serikali yetu kwa sasa haina dola ya Kiislamu kwa kuhukumu masuala ya Kiislamu, kitendo hicho unapaswa ukiache mara moja na utubie na urudi kwa Mola wako mlezi, na uweke azma ya kwamba hutorudia tena kitendo hiko, na badala yake ufanye mambo mengine mema. Na saha zetu walio na mahouse girl, tunawanasihi wale ambao wanawafanya kazi wa ndani katika majumba yao wasiwe ni wenye kufanya kitendo hicho. Kitendo hicho ni haramu, bali pia wanatakiwa hasa ikiwa hao sio Waislamu wawaonyeshe uzuri wa Uislamu na muamala bora ili waweze kusilimu. Manake kuna watu sisi Waislamu tuna wafanyakazi ndani wa Kristo, hutakiwi kumtengenezea maisha magumu mpaka yule mfanyakazi wako wa Kikristo akauona Uislamu kama ni ukatili, akaona labda Uislamu unatesa, akaona labda watu Waislamu wana shida. Umeona, unatakiwa uishi naye vizuri. Tumeelewana vizuri? Yeye anafanya mambo yake kwa sababu na wao labda atakuwa maybe wanafanya ibada zao, kwa sababu Wakristo nao wanafanya ibada zao. Kama unataka kumbadilisha uende naye taratibu, lakini sio kwa kutumia nguvu mpaka kiasi ya kwamba ikatokea sasa akatuona sisi ni magaidi. Kwa hiyo hizo ndio nasaha zangu au nasaha zetu ambazo tunazitoa sisi, na tunamwomba Allah Subhanahu atujalie miongoni mwa wale ambao tunasikiza maneno mazuri na kuyafanyia kazi.
Siafu Online TV, qulil haqqa.
وإن كان.